Jina langu naitwa Hawa Abdallah Ali, ni katibu kamati ya soka la wanawake ZFF. Kesho panapo majaliwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 tutafungua rasmi ligi kuu ya Zanzibar ya wanawake, ambapo mchezo wa ufunguzi utakuwa kati ya timu ya UMZ na Bungi Sister. Mchezo huo wa ufunguzi utakuwa katika uwanja wa Bungi, mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati Unguja. Na katika ligi yetu hii itashirikisha jumla ya timu 10, ambapo timu 8 kutoka hapa kisiwani Unguja, lakini pia timu 2 zitatokea kisiwani Pemba. Ligi yetu itacheza mtindo wa ligi kama kawaida, kutakuwa na mechi za home and away na tutakuwa na mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza ambao utakuwa na mechi 9, lakini pia mzunguko wa kwanza kutakuwa na mizunguko 9, lakini pia kutakuwa na mechi 45. Then baada ya Ramadhani tutaendelea na mzunguko wetu wa pili wa kumtafuta bingwa. Kama tunavyojua sasa hivi kuna klabu bingwa wanawake, na kwa upande wa Zanzibar tunayo hiyo chance ya kushiriki hiyo klabu bingwa. Kwa bingwa wa mashindano haya au bingwa wa ligi hii ataiwakilisha Zanzibar katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo bado tunasubiri tujue kwa mwaka huu mashindano hayo yatachezwa katika nchi gani. On all team zote ambazo zinashiriki kwa ujumla, tutakuwa na UMZ, tutakuwa na Bungi Sister, tutakuwa na Yellow Queens, tutakuwa na Future Queens, New Generation, tutakuwa na Warriors, tutakuwa na Green Queens, tuna Wete ambayo inatokea Pemba, tuna Mkoani ambayo inatokea Pemba na timu moja ambayo inatokea hapa kisiwani Unguja nimesahau, lakini zitakuwa na hizo timu 8. No, Dunga Queens ambayo hii makazi yake iko Dunga. Kwa kikubwa ni kuomba jamii na wadau wa soka kutusaidia katika swala zima ya kuisapoti ligi yetu hii ya wanawake. Tusione kama ligi ya wanawake kwa wanaotakiwa kusapoti ni wale wale wanawake, no. Wanaume pia wanayo fursa ya kuja kutusaidia mambo mbalimbali, lakini pia kutupa hata ushauri katika kipindi hichi ambacho ligi inaendelea. Na kupitia ligi hii ya wanawake ambao tunaenda kuifungua tarehe 26, pia tutakuwa na zoezi ambalo tutawalika makocha mbalimbali wao kutuchagulia wachezaji ambao wa timu ya taifa. Kama tunavyojua sasa hivi tunatakiwa tuwe na timu 4 au 3 za timu za taifa, ikiwemo tuwe na under 15, 17, under 20 na pamoja na ile senior team. Kwa hiyo kupitia ligi hii sasa tunawapa fursa makocha mbalimbali waje katika viwanja vyetu ambavyo tunaenda kucheza hiyo, ili wao waje kutusaidia katika swala zima la kutuchagulia au kuona wachezaji gani ambao wanafaa sisi tukaanza nao mazoezi kwa ajili ya timu zetu za taifa, sio tuanze mazoezi pale tutapoletewa barua ya mashindano. Kikubwa ni hayo. Asante.
Lini ligi itachezwa Unguja na Pemba itachezwa Unguja?
No, ligi kuu ya wanawake itachezwa kwa mzunguko wa kwanza, tutacheza kituo kimoja tu, yani tutacheza Unguja. Kwa timu za Pemba zitasafiri kuja hapa Unguja, ambao zitakaa hapa kwa kucheza michezo yao yote, ambao watacheza michezo 9 kila timu kwa ajili ya idadi ya hizo timu. Lakini pia mzunguko wa pili tutaangalia kama ikikaa sawa, kwa sababu tunapata sapoti kubwa kutoka serikalini kupitia Wizara ya Michezo. Kama hali itaruhusu, sasa timu zitaanza kushift. Mtu ambaye timu ikipaswa kwenda kucheza Pemba basi itatoka hapa itaenda Pemba, na timu ikipaswa kuja kucheza Unguja itatoka Unguja itakuja hapa. Lakini kwa mzunguko wa mwanzo, kwa mujibu wa vikao tulivyokaa kamati ya soka la wanawake pamoja na rais wa ZFF na timu zenyewe za Pemba, ambaye mjumbe wa Pemba mjumbe wa kamati ya soka la wanawake lakini anayewakilisha kisiwani Pemba, tukakubaliana kwamba ligi bora mzunguko wa kwanza ucheze hapa kwa kuwa tunaanzia. Kwa changamoto tutakazoziona sasa mzunguko wa mwanzo ndio itazifanya sisi mzunguko wa pili tuamue aidha mzunguko icheze kituo kimoja ama tushifti vituo.
Bingwa labda akishapangwa labda anachukua Yanga labda au baada ya.
Bingwa wa ligi kama kawaida kutakuwa na kikombe, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba ligi support tunapata wizarani, lakini sisi tumepeleka bajeti yetu kuona bingwa mbali na kombe angalau ipate fedha. Kwa hiyo sasa hivi siwezi nikatamka rasmi kwamba bingwa atapata kiasi gani, lakini tuna katika ile kutoa hamasa lazima tutatoa fedha kwa bingwa, lakini siwezi nikataja iko kiasi gani.